Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi? I hope uko poa kabisa, upo good kabisa popote pale ulipo. Na sisi wajibu wetu ni kukuletea zile story ambazo zinazidi kufanya vizuri sana na kufahamisha, maana katika maisha ya kila siku ya binadamu, ili upate kuishi vizuri ni lazima uburudike. Na unaburudika vipi sasa? Ni lazima tukujuze ili upate kuburudika na kuenjoy kabisa na kuhappy. Yes, katika story ambazo tunazo katika siku hii ya leo, story kubwa kabisa ambayo tunaenda kudondoshea mezani hapa ni kuhusiana na story ambayo imezidi kutrend kabisa ya mwanamuziki Anjella aliyekuwa msanii wa lebo ya Konde Gang. Anjella amefunguka kutamani kufanya collab na msanii Official Zuchu. Vile vile akiwa kwenye mahojiano ya Wasafi kwenye kipindi cha Fresh Weekend alipewa nafasi ya kuchagua wasanii kati ya Nandy, Maua Sama pamoja na Zuchu ambaye anatamani kufanya naye wimbo. Bila kupepesa macho akamchagua Zuchu, huku akisema kuwa hivi karibuni walikutana kwenye moja ya studio, lakini hakufanikisha kuzungumza naye huku kuhusu kufanya kazi ya pamoja. Lakini vile vile kwa upande wa Zuchu, mwanamuziki huyu mkubwa kabisa kutokea katika lebo ya WCB Zuchu, Zuchu amekubali hilo ombi huku akimwambia kuwa amtumie basi huo wimbo wafanye kazi. Zuchu amefunguka kabisa na ameonyesha kabisa ushirikiano na ameonyesha kabisa kwamba yeye ni mtu ambaye hana kinyongo, ameonyesha kabisa kwamba yeye ni mtu wa watu kabisa, bila kusita wala bila kupinga wala hajamwambia chochote, lakini yeye alichomwambia amemwambia tu amtumie basi hiyo nyimbo, lakini pia aweze kufanya kazi. Na maana kwamba akimtumia hiyo nyimbo wataanza kuifanyia mazoezi nini, kujiandaa kufanya mazoezi, hatimaye pia waweze kufanya nini, waweze kuingia studio. Ukimzungumzia Anjella ni msanii mkubwa sana ambaye tunaona mwanzo alikuwa katika lebo ya Konde Gang, lakini sasa hivi tunaona ndo hivyo baada ya mzingo zingo kutokea, lakini sasa hivi yupo, lakini pia ameweza kutamani kufanya collab na Maua Sama. Yeye hata alivyoulizwa kwamba katika wasanii hawa ungetamani kufanya na nani collab kati ya Nandy, lakini pia kati ya Maua Sama pamoja na Zuchu, yeye bila kupepesa macho wala bila kusita na wala bila kufikiria fikiria sana wala kujiuliza afanye na nani, yeye alifunguka moja kwa moja kwamba mimi natamani kufanya collab na Zuchu. Nikifanya na Zuchu basi nitasikia kuhappy, nitafurahi kweli kweli, kwa sababu I wish na natamani sana kufanya collab na mwanamuziki huyu Zuchu ambaye ni msanii bora kabisa Afrika. Ukimzungumzia Zuchu ni msanii ambaye amebeba brand kubwa, na ukiangalia sehemu ambayo yupo ni sehemu sahihi kabisa inayozidi kumfanya yeye kuwa maarufu na kuendelea kuwa na brand kubwa kabisa katika sehemu ambayo yupo hapo katika lebo ya WCB Zuchu. Ukiangalia Zuchu pia ametoka mbali. Diamond Platnumz pia amefanya vizuri sana alipomtoa Zuchu, amemtoa mbali sana na kumpeleka pale katika lebo ya WCB. Tunaona Zuchu kata anaenda katika lebo ile pale, alikuwa ni msanii wa kawaida tu, lakini sasa hivi tunaona Zuchu sio yule yule tena kwa zamani, lakini sasa hivi ukimzungumzia Zuchu ni msanii mkubwa sana ambaye anafahamika Afrika nzima kwa sababu ya kazi kubwa ambazo anazifanya za kimuziki. Lakini kingine, Zuchu pia ni msanii mzuri ambaye anajua kuandika, anajua kutunga, lakini pia anajua kuimba, sauti pia nzuri anayo ya kimuziki anayo. Na ukiangalia kingine pia yeye na Diamond pia ni wapenzi, kwa hiyo yupo sehemu sahihi ambapo muda wote akihitaji chochote pia kutoka kwa Diamond anapata, akihitaji pesa anapata. Yupo sehemu sahihi, yupo sehemu kubwa katika brand kubwa, kwa sababu yupo chini ya msanii mkubwa sana, mpenzi wake ni mtu mkubwa, yani Diamond ni mtu wa watu, lakini pia Diamond ni msanii mkubwa kabisa duniani. Diamond ni msanii ambaye ni mkubwa duniani, sio Afrika, duniani yani. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Zuchu yupo mahali sahihi, sehemu kubwa kabisa ambayo yupo yeye, yupo mahali sahihi kabisa kwa mtu mkubwa Big Boss Diamond mtu wa watu, lebo kubwa kabisa. Zuchu alipo ni mahali sahihi. Kwa hiyo hata Anjella pia hata yeye ameona kabisa hicho kitu, lakini akaona kweli itakuwa ni sahihi kabisa kufanya collab na Zuchu, msanii ambaye amebeba brand kubwa, lakini pia ambaye ana wafuasi wengi sana ambao wanamfuatilia sana kwenye kazi za kimuziki. Kwa hiyo kwake yeye Anjella akifanya collab na msanii huyu kabisa Zuchu, brand yake itazidi kuwa kubwa, lakini pia atazidi kufuatiliwa sana na watu wengi, mashabiki watazidi kufurika kuendelea kumfuatilia, kwa sababu mtu ambaye anaenda kufanya naye collab ni msanii ambaye ni mkubwa, lakini pia ni brand kubwa sana kutokana na mahali ambapo yupo, lakini pia ni msanii ambaye anajua kuimba, kutunga, anajua vitu vingi sana. Kwa hiyo Anjella katika uamuzi ambao ameweza kufanya, tunaweza tukasema kwamba yupo sahihi kwa hicho ambacho ameamua kukifanya, kwa uamuzi ambao Ameweza kufanya yupo sahihi kufanya kolabo na msanii Zuchu. Zuchu naye hakutaka kuonyesha kinyongo, ameonyesha kabisa kwamba yeye ni mtu wa watu kabisa, wala habagui wala nini. Kiroho safi kabisa, aliamua tu kumjibu basi haina noma, nitumie hiyo nyimbo basi tuweze kufanya kazi. Tunaona kwamba Zuchu ni mtu wa watu kabisa, ameweza kufungua kiroho safi kabisa bila kupinga wala bila kubisha, aweze kufanya na msanii kabisa huyu Anjella, Anjella ambaye alikuwa chini ya rebo ya Konde Gang, msanii ambaye anafanya vizuri kwenye upande wa game la muziki. Ngoja tuone hilo collab ambalo wataenda kulifanya litakuwa ni collab la aina gani? Maana ukiangalia Zuchu ni msanii ambaye anajua kuimba vizuri, ana sauti moja matata kabisa, lakini pia Anjella ni msanii ambaye anajua kuimba, lakini pia ana sauti moja matata sana ambayo inawakosha hata mashabiki sana. Kwa hiyo collab lao linaweza likaja kuwa bonge la collab, bonge la nyimbo ambalo litaweza kutikisa kabisa Afrika nzima kutokana na watu hawa, kutokana na mtu ambaye anaenda kufanya naye collab ni mtu ambaye sahihi, ni mtu ambaye ni mkubwa sana kwenye upande wa game la mziki. Zuchu ni mtu ambaye anaenda kufanya naye collab, mtu sahihi kabisa. Wewe kuhusiana na collab hili la Zuchu pamoja na Anjella, unafikiri litakuja kuwa ni collab gani au itakuja ni kuwa nyimbo ya aina gani? Wewe unafikiria itakuwaje? Au unadhani pia Anjella katika uamuzi huu ambao ameweza kufanya collab na Zuchu, unadhani Anjella yupo sahihi au hayupo sahihi? Tuma komenti yako hapo na tutaipitia pia, tutaweza kujibu. Lakini nikumbushe tu cha kufanya kama hujasubscribe ni kusitu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali. Anyway, ile siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, na hii ni Sam Media.